Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho bwana, si tumeona ni bora tuje tukusanue kwa sababu watu wengi tunatamani kukifahamu. Jana tuliweza kukuletea kwamba mtu ambaye inavyoonekana kawakutanisha Shilole pamoja na yule mpenzi wake ambaye ni Romi ni Steve Nyerere.
Okay. Romi. Okay.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kitu ambacho Steve Nyerere alikuja kukiandika pale kwamba mbona nyie mna mbwembwe sana, mnaonekana mko kwenye mahoteli makubwa, kwenye mabwawa, mara maboti, nini nyie, hatuelewi.
Okay. Mbona mambo yamezidi? Mabwawa. Hatuelewi sisi.
Akasema Shilole akasema kwamba mheshimiwa, nafata kile kitu ambacho uliniambia.
Okay.
Kwa alimwambia labda sisi tunasema kwamba inawezekana Steve Nyerere pamoja na Baba Levo walikaa kumwambia you have to move on.
Okay.
Kwa sababu mpenzi wako, mme wako au hakufai bwana.
Sawa sawa.
Haiwezekani anakukung'uta ngumi kila siku, anakupiga kila mara, anakufanya nini, unajua zile. Kwa move on, unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo upande wa pili na penyewe kwa UCHEBE, kumbe kulikuwa na mtu pia ambaye anamsimamia, anampa ushauri.
Anampa ushauri.
Na ndio maana kila siku tulikuwa tunamuona kwamba UCHEBE hana haraka, alikuwa ametulia na nini. Mwisho wa siku tukaja tukamuona Shilole yeye ndo alianza kumove on. Unajua wanasema kwamba ukiwa katika mahusiano na mtu kwa muda mrefu alafu mkaja mkaachana, alafu yule mtu wako aidha mmoja wenu akawahi sana kupata mwanaume au akawahi sana kupata mwanamke, basi jua huyo mtu aliyewahi kupata mwenza anaumia zaidi kuliko wewe.
Okay. Yeah. Ndo.
Unakubali unakataa? Mfano mzuri, baada ya Jux na Vanessa kuwa wameachana, Vanessa ndo alikuwa mtu wa kwanza kuonesha mwanaume.
Kwamba aliye Okay. Sawa sawa.
No, alikuwa nanili Jux.
Alikuwa ni Jux.
Jux ndo alikuwa mtu wa kwanza kuonesha yuko na yule Muitalia yule, au sio?
Na yule
Baadaye akafata Vanessa.
Okay.
Lakini inavyoonekana ni kwamba Jux alikuwa yuko na yule mwanamke, lakini alikuwa moyo wake bado upo kwa yule.
Na mtaji yule.
Ulikuwa unamhitaji kwa sababu tulikuwa tunaona design kama Vanessa akifanya interview na nini, jamaa yule mdogo wake siku moja akasema kwamba Vanessa Mdee amesema, yule mdogo wake ambaye ni Mimasi, Vanessa Mdee anasema kwamba alikuwa mwanzo anapoteza muda wake, lakini kwa Rotimi ndo sehemu yake sahihi.
Mimasi. Okay. Ya kukaa.
Alafu Jux design kama akawa yeye amekasirika kwamba design kama kwake alikuwa anapoteza muda hao, unajua zile.
Alikuwa anapoteza muda.
Kitu kingine wakasema kwamba Jux alijaribu kuwa na huyu mdada ili kufurahisha moyo wake, na ndio maana hawakudumu katika mapenzi.
Okay.
Lakini Vanessa Mdee alitulia akapata mwanaume, leo ndo anaonekana wanapendana sana, lakini Jux huku bado hadi sasa hivi huenda anaumia, au sio?
Ameshakuwa single boy.
Kwa Shilole na UCHEBE wanasema Shilole ndo alikuwa mtu wa kwanza kuonesha mwanaume, si ndivyo?
Yuko na bwana. Yeah.
UCHEBE ametulia tulia kidogo na yeye akaja akaonesha yuko na mwanamke. Kwa hiyo anasema kwamba huenda Shilole akawa ndo anaonekana anampenda UCHEBE.
Okay. Unajua hiyo situation bana ni ngumu sana kujua na kuielewa, kwa sababu mimi naamini kila mtu huwa ameumbwa kivyake. Tunaweza tukamsemea kwamba mtu anayewahi ndio mtu ambaye anakuwa ameumia. Lakini tena kuna mtu mwingine yuko tofauti na yale maelezo ambayo tunaweza kwamba mtu anayewahi siku zote aga ndio mtu ambaye anakuwa bado haja move on. Alafu Shishi akawa yeye kwa sababu Shishi ndio mara kwanza kabisa tunaanza kupata taarifa kwamba wana ugomvi na Shilole. Aliweza na UCHEBE mume wake. Aliweza kuandika ni siku ya kwanza inaanza kusambaa mtandaoni kapigwa. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba naomba kuanzia leo nisitambulike mimi ni mke wa UCHEBE. Umeona? Kwa huenda yeye kile kitu, kwa sababu unajua kuachana na mtu kwa ghafla huwa ni changamoto sana. Huenda kile kitu alikuwa ameshakipanga toka zamani kwamba mimi kwa kwenda kufikia huyu mtu ipo nitakuja niachane naye.
Kwa hiyo mwanaume alikuwa naye toka zamani.
Yeah, huenda alikuwa naye pembeni lakini hataki kumuonyesha. Yani sio unajua mchepuko unaweza kumuonyesha. Mchepuko unaweza kumuonyesha kwamba mimi ni mjapokuwa mchepuko yeye anakuwa anajulikana, anakujua wewe, anamjua na mume wako, yani kila anakuwa anakujua fresh. Alafu wewe humjui kabisa, yani unajua unaona mke wangu yuko peke yangu, tuko wawili.
Mume wako hakuwa hamjui mchepuko.
Umeona? Kwa hiyo huenda yeye alikuwa ameshalipanga toka siku nyingi kwamba mimi itafika tu siku moja kwa kipigo anachonipiga huyu, atakuja tu siku moja hata ni sonye tu hivi, hata niambie nini wewe, mimi siku tunaachana.
Nachapa mwendo.
Nachapa mwendo. Sasa kwa sababu mimi naweza kusema kwamba Shilole sio kwamba anaumia. Ila Shilole kile kitu alikuwa ameshajiandaa. Mtu ambaye mimi nikahisi anaweza kawa anaumia alikuwa ni UCHEBE. Kwa sababu UCHEBE huenda alikuwa anampiga akishaanza kwamba Mimi waga nampiga tu tunaendelea kuishi. Mimi huwa nampiga tu tunaendelea kuishi.
Okay.
Sasa kumbe hapo mwanamke ashagasema ipo siku mimi akinipiga ndio itakuwa ndio mwisho wa kuwa naye. Akishajijengea ile, yani akishajijengea ile, yani akili yake ishakaa sawa kabisa kwamba ya kuachana na nani? Na UCHEBE. Kwa hata alipokuja kuachana na UCHEBE na akatangaza nisitambulike, kwa alikuwa tayari kupata mwanaume mwingine tena. Kwa maana yake mimi siku nikiachana na UCHEBE, tutakuwa nimeshajiandaa tutafanya hiki na hiki, tutakuwa na mwanaume mwingine. Kwa UCHEBE yeye ndio enda alishtukizwa sasa. UCHEBE akawa ameshtukizwa pap, kwanza leo nisitambulike.
Manake sasa na ngumi ya usoni aliyomtandika.
Ya aliyompiga. Kwa yeye akashtukizwa, kumbe siku zote waga nampiga, leo ndo kaandika mtandaoni. Siku zote waga nampiga, leo ndo kasema kwamba tuachane. Kwa UCHEBE ndo kidogo alishtuka, akabaki kwenye msongo wa mawazo. Kwa ndo hivi, kwa tumeachana hivi, ndo imeenda hivi, imekuwa hivi na hivi. Kwa ndo kama amemove. Kwa mimi upande wangu mimi naweza nikasema UCHEBE hakuwa amejiandaa ili swala kulipokea kwamba mimi nitaachana na SHILOLE muda sio mrefu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikasema kwamba wote au huyu mmoja mwanaume ndo kidogo alishtukizwa, lakini hapo mwanamke alimove on kabisa, kwa alikuwa ameshajiweka tayari kwa kuachana naye, kwa sababu mpaka sasa hivi aliwahi kumtangaza mpenzi wake kwamba sasa hivi nipo hivi, naomba nitambulike.
Kwa maana aliwahi kumuonesha mpenzi wake. Naona UCHEBE yeye upande wake bwana, mtu ambaye anamsimamia masuala yake ni
Ni yako kina Uncle Shamte.
Uncle Shamte.
Unajua hata kina Diamond pia aliweza kumshauri bani, achana na mambo haya ya wanawake, mfanya kazi.
Ya wanawake. Alishawahi kusema hivyo kwamba bwana Diamond ananiambia niachane na wanawake.
Fanya kazi. Ananiambia na hawa wanawake ni si nini, fanya tu kazi. Ni blaza ambaye ananishauri mambo mengi ya maana zaidi. Kwa hiyo yeye kama huku hivi inaonekana upande huu walikuwa wanamshauri vitu vizuri, anambia fanya kile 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 hiki. Kina Uncle Shamte kwa sababu wanakuja wanaonekana mpaka sasa hivi yupo karibu naye sana. Yaani yupo karibu. Steve Nyerere kwa ule upande mwingine wa SHILOLE, huenda kwa sababu yule waga ni wako kwenye tasnia moja ya movie nini.
SHILOLE. Okay.
Kwa hiyo ndio maana kumshauri, kumfika kina Mwijaku, kumshauri Shishi, wakina Steve Nyerere kumwambia bana fanya hivi, fanya hiki na hiki na hiki, ilikuwa ni vyepesi sana kwa sababu ni mtu ambaye ako sehemu moja.
Ilikuwa vipesi. Lakini vile vile naona WCB bado inawapenda wote. Japokuwa ameshaachana.
Ya kabisa, kwa sababu unajua hawawezi wakaja wakakorofishana kiivo kwamba hadi eti mahusiano yao, kwa sababu issue ya mapenzi ni issue tofauti kabisa.
Kwa sababu waingilia mahusiano yao.
Ndio maana kwenye party ma event yote anaweza SHILOLE anakuwepo, anaitwa, huyu naye anakuwepo.
Wanakuwepo wote wawili.
Kwa hiyo mimi sijui itafikiaga wapi, na mimi naamini, lakini kama hii situation itaendelea, itafikiaga point mmoja atakayoenda kwenye mwaliko na mzee UCHEBE anakuja, SHILOLE anakuja, kama anakuja mimi SHILOLE siji, kwa sababu sio vizuri kiukweli. Unafika au unapishana mlangoni na SHILOLE. Yaani wewe UCHEBE alafu yuko na mtu na mtu.
Kila mmoja yuko na mwanamke.
Hivi wanachukulianaje kwanza pale? Pale getini mnakutana.
Au hiyo ndio kumove on.
Sasa hapo unajikuta yule mwanaume anakuwa anasema, huyu hapa si ndio alikuwa mume wake, sasa anaweza kanigonga makofi hapa. Alafu tena mwanamke sema, lishishi la hapa. Naweza kweli kanikaba. Kwa hiyo mnajikuta mnaishi bila amani. Kwa hiyo unajikuta itafikia hatua mmoja atakuwa anapata mwaliko anasema, mimi siji na session, najisikia vibaya. SHILOLE vipi atakuwepo UCHEBE? UCHEBE pia tumemwalika. Bana mimi msiji bana. Kwa hiyo unajikuta siku nyingine wanaacha kuja wote kwa sababu wote wanakuwa wanahofiana kwamba fulani atakuwepo, fulani atakuwepo.
Okay.
Kwa ndio hivyo, bado ni washikaji wote, washikaji wa Diamond, washikaji wa WCB. Kuna ndio hivyo tu maisha yalivyo, mambo ya mapenzi itakuwa kubali ku move on. Usibebe chuki ukabaki na unanungunika moyoni, usibaki kama umeamua ku move kweli, move on, alafu move kwa peace yani. Hata mkija mkutana hata siku moja mkutana wapi, hata kwenye pantoni, mnaombana hata yeye na mseme nipeleza bana hela bana, nisaidie hata shilingi ngapi hapo hivi, hapo 2000.
Mnasalimiana.
Lakini mkiachana kwa chuki, maana hata siku moja utakuta umeangukiwa hata gogo, anakupitiliza ua kabisa gogo, au tena yeye anafanya kama daraja na kanyaga pale endelee kufa vizuri, anapita kwa sababu ulimfanyia kitu kibaya sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.